Ana anamuimba nyimbo ya mtu anaigiza.
Suruali. Okay.
Yeah.
Mhm.
Okay, naanza.
Uh-huh.
Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani.
Mhm.
Anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule anautesa moyo wangu. Ni mpenzi ambaye tulipendana sana, ila tulikuja tengana baadaye kwenda Kenya kusoma. Nilitamani na mimi kwenda, ila uwezo mimi sina. Aliniahidi akirudi nitafunga naye ndoa. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Mimi yo, mimi miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine na wanapendana sana. Miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine, wanataka funga ndoa. Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule anautesa moyo wangu. Kama ilivyo Mungu amtupi mja wake, mama akanijalia nami nikapata mpenzio niliyompenda, aliyenipenda, niliyemthamini akanithamini, mwenye kuninyunyiza marashi ya upendo na kunitoa shombo la uchumba hewa. Sasa leo hii mama, leo hii mama, nimepata barua toka kwa mpenzi wa zamani. Anasema ya kwamba anataka eti kuwa nami. Nitafanya nini mimi nami na mpenzi sasa? Anasema eti Mungu anasamehe nami nisamehe pia. Eti Mungu anasamehe nami nisamehe pia. Kumpenda bado nampenda, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, ila ninachofikiri mimi ni mpenzi wangu wa sasa. Mimi yo, mimi leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani. Anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule anautesa moyo wangu.
Haya, hongera.